Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu katika kipindi cha leo, kipindi ambacho kwa kweli kinanoga sana, na hii leo naye mchungaji anajulikana kama Pastor Machuma ambaye ameweza kutembelea katika kanisa letu la Kibra, ambapo kwa kweli ameweza kufanya mafunzo mengi kuhusu mambo na uongozi, mambo na wakili, mambo kama hayo. Karibu mchungaji.
Asante.
Asante sana mchungaji, pengine mawili matatu, mtu kama kiongozi unafaa kuwa kama nani?
Kiongozi unapaswa kumuiga Yesu Kristo kama aliyekuwa kiongozi wetu, na uongozi maana yake ni kuwa mchungaji wa wale wengine na pia kuwaongoza na kuwatumikia, kama vile Yesu alivyokuja alisema, si kuja kutumika bali nilikuja, si kuja kutumikiwa bali nilikuja kutumika. Kwa hivyo kiongozi mwema ni yule ambaye anajali kondoo na anawalisha ili waweze kufikia kimo cha Yesu Kristo.
Naam, katika kanisa letu la Kiadventista, je, mtu kuwa kiongozi lazima uhitimu shahada fulani ama usomee kitu fulani ama unaweza tu kiongozi kwa sababu ya talanta?
Kiongozi, uongozi katika kanisa yetu, katika kanisa letu ni gift. Ni gift na ni wito, yaani ni kipawa na kuitwa na pia kutumika. Kwa hivyo kuwa kiongozi sio lazima uende shule. Hata wale Yesu aliyeita wengine hawakuwa wameenda shule yoyote. Kwa hivyo Yesu Mungu anakupa kipawa, tena anakuita uweze kumtumikia, na ni yeye atakuwezesha na atakuongoza.
Naam, mchungaji, kuna ile swala ambalo linasumbua watu sana katika makanisa mbalimbali, si kanisa la Kiadventista peke yake, lakini makanisa tu kama kawaida tu, makanisa mbalimbali. Unapata kwamba mtu anawekwa kiongozi anaweza kuwa na ukali fulani, yani ni mgumu kuelezwa kitu afanye, maybe kupewa mawaidha, huwa anasema mimi nimekalia kiti na mimi ndio nasema hapa. Je, mtu kama huyo unaweza mwambia nini?
Katika uongozi katika kanisa la Mungu, kiongozi sio mkubwa. Katika dunia kiongozi ni kuwa boss, ni kuwa mtawala, lakini kwa kanisa la Mungu unanyenyekea kama Yesu, na pia unawaongoza watu kwa mfano, unawavuta watu kufanya kile ambacho unataka, sio kuwasukuma na sio kuwalazimisha. Na tena uwe na tabia nzuri ambayo wanakuiga.
Naam. Na mchungaji, vile tujuavyo kwamba teknolojia imekuja na teknolojia itatusaidia mambo kama mengi, kama hapa kanisani mnaona kwamba teknolojia ndio inatuongoza kila jambo tunalofanya. But kuna baadhi ya viongozi ambao kwa kweli wanashikilia tu zile dhana za kitambo, nasema kwamba sisi kitambo tulikuwa tunafanya hivi. Je, watu kama hao unaweza waambia nini?
Hiyo ndio tulisema adui wa tano wa uongozi, moja yao ni status quo. Status quo ni watu kusema hivi ndivyo tumekuwa tukifanya mambo yale tuliyokuwa tunayafanya, tutaendelea vivyo hivyo. Hawaelewi ya kwamba dunia inabadilika, na dunia ikibadilika, even our leadership, uongozi wetu pia mpaka tuweze kufundisha kulingana na teknolojia ya sasa, lakini center ikiwa Biblia. Hatutatoka kwa neno la Mungu, tutaongoza vile neno la Mungu linasema. Na tena mambo yakibadilika, kama sasa kuna mambo tulikuwa tunasema zamani, mtu akiamini alikuwa anaongozwa, amini anawekwa kwa masomo pengine miaka 3, lakini vile tunasoma neno la Mungu linasema mtu akiongoza, akiamini, kiongozi yeyote asimzuie kubatizwa ati hajakaa darasa la masomo miaka 3. Yes. Even in the Bible hatujajua yote, tunafunuliwa kila wakati. Hiyo ndio teknolojia, na tunaenda kulingana na vile Roho amefungua maneno. Yes.
Na mchungaji, uzuri umeweza kuzungumzia vizuri sana. Unapata kwamba kwa kweli kidogo kizazi cha sasa hivi na kile kizazi cha kitambo, yaani nasema kwamba wale wazee ambao wamekomaa na wale vijana wa sasa kidogo wanavutana ikifika wakati wa mambo ya teknolojia kama hayo. Sijui kama tufanye nini ili tuweze kusaidia vijana kuelewa wale wazee na wale wazee kuelewa hawa vijana, tufanye namna gani?
Viongozi wote wa kanisa tungeongozwa na Biblia, hatungekuwa na mambo ya kusema hawa ni vijana, hawa ni wazee.
Roho wa Mungu akiongoza na tukifuata Biblia, utaona mahali tunaweza kuhitilafiana vijana na wazee, kwa sababu kiongozi ni Roho wa Mungu, kiongozi ni Biblia. Mzee akiamini vile Biblia inasema, kijana aamini vile Biblia inasema, hatutakuwa na ile uvurutano. Lakini kwa sababu wengine wanaona wamekaa miaka mingi, wanafikiri wao wanaweza kutawala wale pengine wamezaliwa na hawajakaa miaka mingi. Neno la Mungu ndio linatuleta pamoja, ule umoja wa imani. Hata Biblia inasema moja ya kipawa cha Roho ni kwamba tufundishwe tufikie kimo cha Yesu Kristo sisi wote, na tuwe na imani moja.
Na mchungaji, vile tujuavyo kanisa letu limeongozwa na Roho Mtakatifu na mambo kama hayo. Na ukiangalia katika upande wa kwa mfano makanisa mbalimbali na kanisa letu la Kiadventista kuna tofauti hasa katika mitambo ambayo tunatumia. Unapata kwamba sisi kama Waadventista wa Sabato kidogo mitambo yetu makanisa tu mbalimbali, nadhani umekuwa mchungaji wa miaka mingi, maana kwa vile tunasumbuka sana kwa mambo ya mitambo kanisani. Unapata ya PA system.
Yes, system.
Unapata kwamba kanisa la Sunday tu kidogo ndogo, kanisa ndogo tu, lakini kuna PA system kubwa ambayo hata ukienda kwa crusade inaenea kwa mbali sana. Sisi kama Waadventista, je, tulikosea wapi ama shida ni nini?
Kwanza kabisa vyombo, mitambo ni moja. Sasa hawa walikuwa wanatumia pesa nyingi kupata vyombo vizuri. Kwa hivyo na sisi Waadventista tukitumia fedha kwa maduka ya hizo vyombo, kuna vyombo aina yote, na tuwe na technicians wazuri. Tunapoenda kununua, tunatafuta wale watu ambao wanaelewa, tutavipata na tutatumia kama hawa. Otherwise, makanisa mengi siku hizi wamepata vyombo hizo ambazo vinafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kile kinatakikana ni kutafuta pesa ya kutosha, tuende kwa market tutafute vyombo hizo, ziko katika market. Yes.
Naam, kuna hii swala la kwenda semina mbalimbali, warsha, semina mbalimbali za pengine kwenda kufunza vijana, pengine hata wazee kuanza kufunzwa, hata mashemasi wetu madikoni walikwenda kufunzwa mambo kama haya. Je, kanisa inafaa kulipia wale watendakazi hata mmoja ama wawili watatu kwenda kufunzwa mambo kama haya
Wa seminars.
kwa seminars? Naam.
Ya, kwa sababu tusipolipa vijana wetu waende ama watu wetu waende, tutakuwa tu hatuna maarifa, kwa sababu kule nje kuna maarifa. Semina zozote, hata kanisa tunatumaga watu wanaenda kwa seminars wanalipa. Kama juzi kuna semina ilikuwa Baraton University, watu walikuwa wanatoa pesa mingi na wazee walienda. Kwa hivyo hakuna kitu watu watajua wasipoelimishwa, na kuelimishwa ni gharama. Kanisa halijajua hata kuleta mwalimu wa kufundisha kwaya ama wa kufundisha chochote, anapaswa kulipwa. Na sisi tukiona kuna kitu nje cha kusaidia kanisa, mpaka tutume watu tuwalipie, ili wakija wataleta mabadiliko katika kanisa letu.